Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu ambao umekubalika. Mungu ameachilia neema tu wazima tena. Basi moja kwa moja tutakwenda kujifunza somo zuri sana siku ya leo, na kabla tujaenda mbele, basi tumwalike Roho Mtakatifu ili aweze kutawala somo hili na aweze kutupa wepesi katika kulielewa. Basi tulia pale ulipo ili tuweze kumwomba Mungu. Asante Bwana Yesu kwa ajili wewe ni mwema, tunakushukuru kwa ajili ya saa hii. Tazama tunapoenda kujifunza somo hili. Roho Mtakatifu tunakuhitaji, ukatawale, ukatuwezeshe kujifunza na kulielewa. Ukatufungue masikio ya rohoni, fahamu zetu, kuona kwamba Bwana kila kitu ambacho Bwana unaenda kutufundisha tunakielewa na zaidi sana kinaenda kutuponya nafsi zetu. Asante Bwana kwa ajili ni mwaminifu, katika jina la Yesu. Amen. Amina. Basi somo letu linasema kwamba je, mimi ni mtoto wa nani? Au je, wewe ni mtoto wa nani? Manake ni swali, ni somo lakini ni kama swali kwamba uko wapi au uko upande gani au ni mtoto wa nani? Na somo hili basi tutakwenda kujifunza kwamba siri gani ambayo imebebwa kupitia neno mtoto. Na kabla tujaenda mbele kabisa, nianze kwa kuelezea kidogo. Katika ulimwengu wa roho kuna falme mbili. Falme hizi mbili, kuna ufalme mmoja ni ufalme wa Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi. Halafu kuna ufalme wa pili ambao ni ufalme wa giza. Huu ufalme wa giza ni ufalme wa shetani. Sasa tunapoongelea ufalme wa Mungu, ni ufalme wa haki, ni ufalme ambao kwa yani yeye mwenyewe mwanzilishi ni mtakatifu. Na ufalme wa giza ni ufalme ambao yeye ambaye ndiye kiongozi ametangulia mbele, yeye mwenyewe amepingana na utakatifu, yuko kinyume cha utakatifu. Ndiyo maana maisha ambayo watu wanakuwa wanaishi kwa kumfuata mfalme huyu yatakuwa si matakatifu. Sasa twende tusome Biblia kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 halafu mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 10. Biblia inasema, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, nao wa Ibilisi. Nitaurudia samani. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Biblia inasema hivi, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, halafu kuna na watoto wa Ibilisi nao ni dhahiri. Maana yake ni nini? Mungu jinsi alivyo, yeye ni mtakatifu, na watu ambao watakuwa wamekubali kuishi kama Mungu alivyo lazima wawe watakatifu. Kundi la pili ni kundi ambalo lipo katika ufalme wa Ibilisi, ambao wenyewe hawajaishi maisha ya utakatifu kwa sababu shetani si mtakatifu. Na tunapozungumzia mtoto sasa, maana yake ni nini? Mtoto anazaliwa, na utajiuliza, mbona wote tumeumbwa na Mungu, iweje useme kuna watoto wa Mungu na watoto wa Ibilisi? Ni hivi, kabla shetani hajamdanganya Adamu, tulikuwa tupo chini ya utawala wa Mungu na maisha yetu yalikuwa ni maisha ya kumpendeza Mungu. Katika bustani ya Edeni, mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu alikuwa yuko chini ya utawala wa Mungu, na utaona Biblia inasema kwamba kila siku jioni, muda wa kupunga kwa jua, alikuwa Mungu akishuka bustanini anaenda kumtembelea Adamu. Maana yake kipindi kile tulikuwa watoto wa Mungu, ingawa sisi tulikuwa bado hatujazaliwa. Sasa baada ya kuwa Adamu amemkosea Mungu kwa kumsikiliza shetani ambaye ndiye Ibilisi, kilichokuja kutokea ni nini?
Hiki ndicho kinatenganisha kati ya watoto wa Mungu na watoto wa Ibilisi, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Shetani kazi yake ni kuwadanganya watu wasiishi maisha ya utakatifu. Ndiyo maana tabia zina uwezo wa kumtambulisha mtu kwamba yuko upande gani. Sasa somo linasema hivi: je, mimi ni mtoto wa Mungu au wa Ibilisi kwa namna gani? Limeuliza kwenye kichwa cha somo kwamba je, mimi ni mtoto wa nani? Lakini ndani yake ni kwamba mimi niko upande wa Mungu au upande wa Shetani. Sasa twende tukasome kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Katika kitabu cha Yohana hapa utaona kwamba Biblia inaelezea kwa ufasaha sana, au inaelezea kwa njia nyingine ambayo inaweza ikakupa mtu kulielewa vizuri somo hili. Kwenye kitabu cha Yohana hapa Biblia inafafanua vizuri sana. Sasa nitakwenda kusoma kwenye Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Cha kwanza nasema wote waliompokea. Waliompokea nani? Yesu alipokuja duniani alikuja kuturudisha sisi kwenye system ya kuwa watoto wa Mungu, lakini kwa njia nyingine. Njia ambayo alikuja nayo ilimbidi afe msalabani kwa ajili yetu, ili sisi tufanyike watoto wa Mungu, lakini ni kwa yule ambaye atakuwa tayari kumpokea Mungu au atakayekuwa tayari kumpokea Kristo. Ndiyo maana Biblia inasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Lakini pia ndio wale waliaminio jina lake. Maanake jina la Kristo ndilo jina pekee ambalo tumepewa chini ya jua. Kupitia hilo tunapata wokovu. Lakini pia ndilo jina ambalo tumepewa linamtambulisha Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi. Sasa ukimpokea Yesu, basi wewe unakuwa umefanyika mtoto wa Mungu. Ukiwa bado hujampokea Yesu, maana yake maisha yako, hata kama unaishi maisha ya kuwapendeza wanadamu kiasi gani, unaonekana ni mtu mwema, kama hujampokea Yesu, maana yake bado hujafanyika mtoto wa Mungu. Maana yake bado utakuwa kwenye utawala wa giza. Na ndiyo maana ukiendelea hapa mbele kidogo, Biblia inasema hivi: waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naona maandiko hapa yanaeleza wazi wazi kwamba huyu mtu ambaye amefanyika mtoto wa Mungu hajazaliwa kwa mapenzi ya mtu fulani au kwa mwili, kwamba mimi nilivyozaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yangu, maana yake tayari mimi mbingu ni yangu. Hapana, nimezaliwa kwa mapenzi ya Roho. Kwa lugha nyingine, kuzaliwa mara ya pili au kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sasa kama nikiwa sijampokea Yesu, maana yake bado niko katika utawala wa giza. Wote tumeumbwa na Mungu. Mungu ndiye aliyetuumba sisi wanadamu. Kwa hiyo wote ni watu wa Mungu, lakini watoto wanatofautishwa. Na wanatofautishwaje? Ukirudi pale kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, Biblia inasema hivi: kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu yeye alizitenda tangu mwanzo. Maana yake shetani ndiye mwanzilishi wa dhambi, na dhambi ambayo alifanya shetani ni kumwasi Mungu. Na baada ya hapo akaja akamdanganya Adamu, na ndiye huyo ambaye ameendelea kuudanganya ulimwengu mpaka leo hii, ili kwamba apate watu ambao wataenda naye motoni. Lakini moto haukuwa umeandaliwa kwa ajili ya sisi wanadamu, uliandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake ambao walikuwa wamemfuata au walikubaliana na kile kitu ambacho shetani alikuwa anakifanya. Sasa baada ya kujua mtoto wa Mungu ni nani na mtoto wa Ibilisi ni nani, siri moja natakiwa ujue ya kwamba Mungu hapendi kitu kinachoitwa michanganyo. Michanganyo kivipi? Biblia imeelezea kwa habari ya Maisha ya utakatifu yakoje. Imeelezea kwa habari ya uvaaji wetu unakuwaje. Imeelezea kwa habari ya matendo yetu yanakuwaje. Biblia imeelezea kila kitu, lakini watu wanapenda shortcut. Watu wanapenda kufuata vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Je, ukichukua maisha ya michanganyo mbele za Mungu utapata haki? Kwa hiyo Biblia inasema si wote ambao wanasema Bwana Bwana wataingia katika ufalme wa Mungu. Maana yake ni nini? Kukimbilia makanisani kujishikiza huko haimaanishi ndo tayari wewe ni mtoto wa Mungu, kwa sababu liko kanisa ambalo Mungu analijua katika ulimwengu wa roho kwamba hawa ndio watakatifu wangu ambao kweli wamedhamiria. Sasa kama tukiwa tunaishi maisha, nikiwa kanisani navaa vizuri, lakini nikitoka kanisani ninaenda tofauti na kanuni ya Mungu, maana yake mimi si mtoto wa Mungu, ila ninaigiza maisha ya mtoto wa Mungu. Mungu sio wa kanisani peke yake, wala Mungu sio wa kwenye nyumba za ibada peke yake. Mungu popote yupo, hata ukijificha wapi. Daudi anasema niende wapi nijifiche na mkono wa Mungu, au nijifiche na uso wa Mungu? Maana kila sehemu yeye yupo na ananiona, kwa sababu yeye ndiye aliyeniumba. Kwa hiyo sasa, baada ya kujua hichi, tafakari matendo yako unayoyaishi yakoje. Tafakari tabia zako ambazo unazitenda zikoje, hata zile za sirini ambazo hakuna anayejua, ni moyo wako pekee na Mungu ndiye anayejua. Je, vinampendeza Mungu? Kama havimpendezi Mungu, maana yake bado hujafanyika mtoto wa Mungu, bado ni mtoto wa Ibilisi. Kwa sababu gani? Mungu anaujua ufahamu wa mwanadamu jinsi gani ulivyo, na shetani anatutumia sana katika ufahamu wetu ili tufanye vitu ambavyo havimpendezi Mungu, ili tu kusudi parapanda itakapolia sisi tuwe hatuna sifa ya kwenda mbinguni. Sasa somo limekuja kwa ajili yetu kwamba je, mimi niko upande gani? Ni mtoto wa Mungu au ni mtoto wa shetani? Je, kama ni mtoto wa Mungu, ninavyoviishi vinamwakilisha Mungu? Kama havimpendezi Mungu, basi bado sijafanyika mtoto wa Mungu, ni lazima nibadilike. Na badiliko la kweli ni pale unapokuwa umejifunza ukaelewa, ukaacha kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya, ukaanza kuyaishi maisha ya utakatifu. Lakini kuyaishi maisha ya utakatifu kabla ya kumpokea Yesu ni kazi bure na hautaweza. Ndiyo maana inasema bali wote waliompokea. Kumpokea maana yake ni kwamba lazima kwanza uongozwe sala ya toba, umpokee kwanza Yesu, halafu ndipo uweze kuipata neema ambayo itakuongoza. Wakati huo unaendelea kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, usifuate tena michanganyo. Najua hapo ulipo nafsi inakusuta ndani, kama kuna vitu ambavyo havimpendezi Mungu, nafsi itakuwa inazungumza kwamba hiki kweli nilimkosea Mungu. Basi wakati upo, nafasi ipo, una uwezo wa kurekebisha. Na mwisho kabisa, ukisoma kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema kwamba tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa, sikio lake si zito hata asiweze kusikia, bali maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake hata msiuone. Ndio maana hataki kusikia. Maana yake kama sijafanyika mtoto wa Mungu, dhambi zinanifanya nisisikiwe na Mungu, zinaweka ukuta. Kila ninapoomba maombi yangu hayasikiwi mbele za Mungu. Lazima nihakikishe ya kwamba nimempokea Kristo ili nipate sasa mlango wa kupeleka maombi yangu mbele za Mungu na yakasikiwa, kwa sababu Mungu anazungumza na mtu ambaye yuko hai kiroho, sio kimwili. Kimwili hata kama ni tajiri, una pesa dunia nzima unafahamika, haisaidii chochote, kwa sababu ulimwengu wa mwili na roho.
Kuwa wa kwanza kupata habari njema za ufalme wa Mungu, bonyeza neno subscribe ili upate taarifa zote punde zinaporushwa hewani. Mungu atakubariki pale unapokuwa una share, una like na kukomenti, kwani wewe ni mtu wa thamani sana. Wewe ni mtu wa thamani sana. Mungu akubariki.